Mtazamaji wa Wasafi Media, tupo katika daraja la JPM, daraja ambalo lina urefu wa kilomita 3.2. Ujenzi wake umegharimu zaidi ya bilioni 700 fedha za Tanzania. Na kama unavyofahamu kwamba daraja hili litakuja kufungua fursa za kiuchumi katika nchi mbalimbali ikiwemo Uganda, Rwanda, Kongo na Burundi. Langu jina ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Ninaomba tu mimi nimwambie mkandarasi afanye kazi hii usiku na mchana, na ameniahidi hivyo kwamba sasa kazi itafanyika usiku na mchana kwa sababu muda huko kidogo ulipotea. Kwa vile akifanya usiku na mchana, tutaamini daraja hili litamalizika kwa wakati kama tulivyokubaliana kwenye mkataba. Hilo la kwanza. La pili, ninamuomba mkandarasi na msimamizi wa mkandarasi lazima ahakikishe kwamba daraja hili linajengwa kwa viwango vinavyostahili. Hatutaki kujengewa daraja na kubabaisha babaisha. Wafanye kazi kwa viwango. Tunaamini kwa vile tumeamini na mkandarasi hapa na consultant yupo na TANROADS ipo, watasimamia daraja hili tupate viwango vinavyotakiwa kama kwenye mkataba. Nimeambiwa kuna vijana kama 11. Nataka nione vijana wetu hapa kama 21 wako hapa wanafanya kazi. Kama kuwalipa 300,000 kila mwezi sio tatizo. Tunalipa daraja hili bilioni 716.33. Hatuwezi kushindwa 300,000 kuwalipa vijana. Hii fursa haitokei. Nchi yetu tumepata bahati kubwa, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa na tunajenga miradi kama hii ya kimkakati. Ninaagiza TANROADS, ni jambo la ovyo kusikia hapa sijui kuna hivi. Tunataka vijana waje wajifunze.
Kuna maelezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Waziri, tutayatekeleza ili tuweze kwenda kwa wakati, kwamba kazi tutakayoitoa iwe ni kazi ambayo ina viwango kama ilivyokuwa imedesainiwa na kazi iweze kuisha kwa wakati ambao tumeupanga. Ingawa inaonekana kazi iko chini kwa asilimia 16, lakini tayari tumeshajipanga ili kuweza kufikia hizo 16 zilizobaki, kwa sababu mkandarasi ameshaongeza sasa wafanyakazi zaidi ya wale waliokuwepo awali.
Zilikuwa maeneo haya hapa zimevunjwa na tumelipwa malipo makubwa sana. Na unaona hizi nyumba mpya hizi zote zimetokana kwa ajili ya malipo ya daraja hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa ujumla tunasema kazi iendelee. Tunachoomba tu daraja letu lishe kwa wakati.
Nisaidia kwa kuwezesha sisi tukawa tunavuka na watalii wawepo.